Hapa tunaanza, kuna watu wanaweza wakaona kama mzaa, lakini nimeanza kufanya mazungumzo na watu. Unaweza ukashangaa bodaboda za kutosha zinatoka, unaweza ukashangaa mikataba minono watu watapata. Lakini niliwaambia mabondia, moja kati ya vitu ambavyo tunaviangalia ni pamoja na mashabiki mlio nao. Hamasisha nyumbani huko, njoo na mashabiki. Hivyo ndio vitu vikubwa sisi tunaviangalia. Tuna mechi kubwa mbili zinakuja huko. Hizo mechi kubwa mabondia watakaocheza undercard ndio wanatoka kuanzia mechi inayoanza kesho. Kwa mechi inayoanza kesho ndio mabondia tutakaowasainisha kwenye hizo mechi kubwa. Kwa hiyo mtu asije akadharau hizi mechi alafu kesho akaja ananipigia simu naomba mechi. Naangalia kwanza hawa ndio ambao tumekuja kuwafuata. Sijui tumeelewana jamani eh? Tutakuwa na mechi tatu. Lakini kwanza tutakuwa na mechi mbili. Tunafanya mechi kesho, alafu tutafanya mechi tarehe 20 mwezi huu pale Dar Live. Washindi watakaopatikana Dar Live, basi kuna mambo mazuri ambayo tutatangaza baadaye. Kwa hiyo wale ambao hawajaja, hata kama hapa mechi tutapata mechi tatu, sisi tutazifanya hivyo hivyo mechi tatu, lakini baada ya mwaka mmoja mtakuja kuona matunda na thamani ya hizo mechi tatu. Kwa hiyo mabondia mliokuja hamjapoteza muda. Sawa jamani? Hamjapoteza? Wale ambao hawajaja wenyewe wataanza kusema. Lakini sema tunaanza pamoja tumalize pamoja. Sawa jamani? Haya, tunalianzisha au sio?
Wanadada wale wanasema wanataka waone maajabu yako kesho. Hebu mwambie jambo pale.
Bwana vipi sana ndugu zangu, mko poa? Kwa jina naitwa Bakari Salumu Kitogo, jina langu la kazi naitwa Beka Wera. Hii kazi yangu haiogopeshi lakini inatisha. Nikikunasa ndo mimi Beka Wera. Kesho maajabu mpo Afrika. Njooni wote mnicheki, mchezo wangu unafurahisha na ni burudani kwangu, ni starehe. Karibuni sana.
Kesho tukawa tumewapa mechi alafu kumbe wao wapo tayari. Bwana vipi? Kama kawaida. Bwana Watanzania wote hawa wanakusubiri uzungumze nao. Wanataka waone maajabu kesho. Mpo Afrika pale Tandika. Alafu waambie na kiingilio ni shilingi ngapi?
Kwa jina naitwa Anthony Peter, bondia toka Mbagala. Namwambiaje mpinzani wangu aseme kama bahari kunani kati ya chumvi hiyo kesho. Sema tu mchuzi wa supu unywe wa moto, au sio? Kesho mapema mpinzani wangu atasema kiingilio shilingi 3000.
E bwana, naitwa Saidi Lambalamba, mzee wa mawe. Ndugu zangu wa Temeke, nawakaribisha tena, nawakaribisha sana hapo pande za Davis Corner area wanapopaita Mpo Afrika kwa kiingilio cha 3000 tu. Njoo pale uje kujionea live, mtu anapigwa kidevu analala deki. E bwana, mimi siongei sana, sema le Sebastian Gelonatusi, utanijua matusi yako.
Bwana ngoja kwanza, kesho unaita matusi au vitasa? Mbona sikuelewi?
Naleta matusi, yani nitampiga ngumi hatari.
Bana ina noma. Kila laheri na mechi yako na matusi yako. Oye wadau, bondia mwingine. Mmeingia mitini baada ya kujua kuna kuzungumza hapa.
Hapa naweza nikawapa zawadi za Smart Gin.
Mchuzi wa supu ni wa moto, au sio? Toa manake kwamba mpinzani wangu mapema Thomas najiandaa vya kutosha, kocha wangu ameniandaa, nimetrain nilitrain kupigana na mtu tofauti na yeye.
Hatujakuja kujaribu, tumekuja kufanya kweli. Kiingilio 3000 tu. Hapo itakuwa kweli. Wapo Afrika Tandika hapo Davis Corner.
Mentality ya kupigana naye, lakini huyu kayakanyaga. Atasema kwenye dafu nani kati ya maji.
Pamoja.
Tukitoka hapo tutakutana Da Live Mbagala. Baada ya Da Live tutakutana Chamazi Complex. Kesho kiingilio ni 3000, lakini zitakuwepo zawadi mbalimbali kutoka Smart Gin kwa wale ambao watawahi. Unaweza ukaondoka na zawadi ambayo haukutarajia kama utaipata. Lakini vile vile utashuhudia wasanii mbalimbali wa muziki wa Singeli, utashuhudia mabalozi wa muziki wa Singeli, utapata nafasi pia ya kumwona balozi wa champion wa kitaa Samia Live kutoka EFM na TVE ambaye pia atakuwepo siku ya kesho kwa kiingilio cha shilingi 3000.
Mawe.